Tunu ya taifa ni wanawake wenye hekima, kamwe hawachoki kutafuta maarifa, wanaona fursa na kuziendea ili kuleta chachu ya maendeleo kwenye taifa. Hakika mwanamke ni turufu ya ushindi.
Kongamano hili la siku mbili linatupa uwanda mpana wa kujadiliana, kutafakari na kujikumbusha kuhusu umuhimu wa nguvu ya pamoja, kubainisha mapungufu na mafanikio yaliyojitokeza huko nyuma kutokana na jitihada zetu za nguvu za pamoja.
Hii ni kauli mbiu yetu, ajenda ya mwanamke, turufu ya ushindi.
Labda kwa kifupi tu niseme kwamba lengo kuu ilani hii yetu ni kudai mabadiliko ya mifumo kandamizi, mifumo ambayo inahalalisha ubaguzi wa wanawake wasiweze kushiriki kwenye uchaguzi.
Ile mikutano yao waifanye kwenye mazingira rafiki. Unapofanya mkutano, weka wakalimani. Unapofanya mkutano, fanya mikutano mida ya jioni ambayo hakuna jua kali, ili mimi Maria niweze kushiriki. Unapofanya mikutano, unapopitia wajumbe, ukimkuta mjumbe nyumbani ambaye ni mtu mwenye ulemavu, muite na yeye, mpe na kadi ya wanachama. Wanatunyima, wanasema hatuwezi kwenda kwenye mkutano yao, hatuwezi kukimbia kimbia nao, kwa hiyo hatutaweza, hatuna manufaa yote. Yaani ni sisi wenyewe tunafanya kujilazimisha, tena wa kujipendekeza. Ukiwa na mtu mmoja uliyemshika ndio unaingia kwenye chama unafanya hivyo vitu. Lakini ni kweli sisi hatuwezi. Nyiwe mama mnanifahamu, mimi siwezi tena sana.
Mama zangu, bado safari ni ndefu. Tutumie fursa ya Mama Samia aliyepo sasa kupenyeza ajenda hizi, ingawa najua naye pia kama mwanamke anazidiwa nguvu na mfumo dume uliopo.
Wale ambao tunatoka mikoani kule, mnafahamu watu, kila anayejua mtu, kila anayejua mwanamke ambaye anaweza kuwa kiongozi bila kujali chama, muinue, mtie moyo, mwambie kwamba unaweza, alafu mkafanya hivyo. Alafu mambo mengine mnaweza. Wale wenye funding wafanye training, watrain wanawake, wawaamshe watu wanaweza. Hayo ninayosema yote tuliwahi kufanya wakati niko TAMWA, kwamba tuliitisha wanawake tukawa, wakati ule niko mkurugenzi TAMWA, tuliwaitisha wanawake tukawafundisha, na wengine leo ni viongozi wa chama kwenye vyama vyao, na wengine wako hapa, wengine wako sijui kamati kuu ya vyama vyao wapo.
Jamani, Women Fund, asanteni sana. Mimi binafsi mmenijenga. Huko ninatamba mitaani, kumbe ujuzi nimeupata hapa. Na mimi ujuzi huo naupeleka kwa wenzangu wale ambao tunashirikiana nao.
Vijana kama vijana tuna changamoto nyingi, lakini ambacho nimejifunza ni kuwa na nguvu ya pamoja sisi kama vijana. Lakini kingine kikubwa ni sisi kama vijana kuwa na utayari. Lakini katika kuwa na utayari basi tuweze kuwa na uthubutu. Hawa mama zetu ni kweli wanaanza kuturithisha sisi, lakini kama vijana tukitaka yale matokeo ya haraka hatutaweza kupata mafanikio.
Hongera, hongera wa mama, hongera wa mama, hongera wa juhudi zenu, hongera, hongera mama.
Mtandao pia utaendelea kufuatilia na kupaza sauti kuhakikisha mageuzi chanya ya sheria mbalimbali ikiwa ni pamoja na yale ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi yanatekelezwa. Pia mtandao utaendelea kujiimarisha katika kukuza hamasa na kujenga uwezo wa wanawake kushiriki na kugombea nafasi mbalimbali za kisiasa. Hili ndio tamko letu.
Hatutaki utani na ajenda yetu ya ukombozi wetu kimapinduzi. Hatutaki utani na ajenda yetu ya ukombozi wetu kimapinduzi.